Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kijiwe chako cha kila siku za wiki, siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa. Lakini tunapenda kumshukuru Mungu maana kutuamsha tena hai, kutupa afya njema na uzima kuweza kukutana tena hapa siku hii ya leo. Natumaini wewe pia mtazamaji wa Gift Online TV huu mzima na ni buheri wa afya. Nikwambie tu tunakwenda kukianza leo Jumatatu tarehe 17 mwezi wa pili 2025. Weekend hii ilikuwa na mambo mengi. Mojawapo ilikuwa ni siku ya Valentine Day, watu walionyesha upendo kwa watu tofauti tofauti. Bwana Toby, ulishiriki kikamilifu au kilegevu?
Si nilikwambia kwamba nitaenda mjini pale nitanunua zawadi yangu kama mwanasaikolojia alivyosema, basi chukua, weka, piga picha, posti, mambo yanaendelea.
Ehe. Ndio. Kwa hiyo wewe ukupewa ulijipea.
Nilijipea zawadi.
Safi mtazamaji, nikushauri tu usiwe kama Toby, achana naye, maana zawadi inajulikana, zawadi ni maana ya zawadi ni kupewa na sio kujipea, lakini yeye kaenda kinyume.
Wengine walikuwa na Google picha bana, walikuwa na Google picha.
Kwa hiyo bora yupi, aliye Google alijinunulia?
Sasa bora aliyejinunulia bana.
Basi sawa, mtazamaji, mimi ni Esther Mamkwe, nipo na
Tobias Kisima.
tunahakikisha tunakupa kila ambacho unastahili kwa wakati sahihi, lakini mkumbushe jirani yako, rafiki yako, ndugu yako kwamba tayari tumeshaanza kijiwe cha chai na maisha katika siku 5 za wiki, na leo Jumatatu ndo siku ya kwanza. Mkononi nina gazeti la Mwananchi pamoja gazeti la Uhuru.
Kwangu nina gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, lakini na gazeti pia la Mwana Sport katika michezo na burudani.
Sawa, moja kwa moja nakwenda kuanza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Mwendo wa lala salama bungeni. Mwendo wa lala salama bungeni. Kamati za bunge za ibana serikali, joto la uchaguzi mkuu 2025 latajwa kuongeza presha ya wabunge kueleza vilio vya wananchi wao. Habari kuu ni ukurasa wa pili na watatu gazeti lako la Mwananchi Tanzania. Lakini nukuu ya kwake Dr. Leons Mwajuz ameandika, hata yule ambaye alikuwa haangalii maslahi ya wananchi kwa sababu mwezi wa 10 sio mbali, anafanya kila njia ili aweze kuwatetea wananchi ili akirudi jimboni aone kama wanaweza kumchagua tena. Hiyo ni nukuu ya kwako. Tumeona bwana, watu wanapambania mwezi wa 10 sio mbali kama ilivyoandikwa, ni miezi michache tu imebaki, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Lakini kwenye ukurasa wa 18, Aziz Ki Hamisa wafunga mjadala. Hatimaye nyota wa klabu ya soka ya Yanga Stefan Aziz Ki na Hamisa Mobetto wamemaliza kile walichokipanga. Habari kuu ni ukurasa wa 18 gazeti lako la Mwananchi. Ukurasa wa 4 anasema aliyeuliwa Songwe, familia ya Elvis ya mwangukia IGP Wambura. Wakati mkuu wa shule ya sekondari Ipogolo mkoa wa Iringa alikohitimu Elvis Mvano Pemba akieleza maisha ya kijana huyo shuleni, familia yake imesema haiwezekani. Hii ni habari kuu ukurasa wa 4, lakini ni gazeti la Mwananchi kwa undani kuhusiana na taarifa hiyo. Familia ya Elvis anayedaiwa kuuawa ya mwangukia IGP. Wakati mkuu wa shule ya sekondari Ipogolo mkoa wa Iringa aliyehitimu kidato cha 4 Elvis Mvano Pemba ikielezea maisha ya kijana huyo shuleni, familia yake polisi imesema haiwezi kufungua kesi Songwe kwa kuwa haina imani na jeshi hilo mkoani humo. Familia ya Elvis imekwenda mbali zaidi na kumuomba Inspector General wa polisi IGP Wambura kuwasaidia katika uchunguzi wa kifo cha ndugu yao ili polisi anayedaiwa amehusika na mauaji hayo achukuliwe hatua. Elvis mwenye umri wa miaka 19 aliyefariki dunia Februari 10, 2025 mjini Tunduma mkoani Songwe na kuzikwa jijini Dar es Salaam Februari 14, 2025, huku ndugu wakidai kigogo wa polisi mkoani humo ndiye amehusika kwa mauaji yake kwa kile alichodai ni wivu wa mapenzi. Kwa hiyo bwana, kaa mbali na vitu vya watu.
Kaa mbali kabisa.
Kamanda wa polisi mkoani Songwe Agustino Senga alipotafutwa na wananchi jana Simu yake iliita mara kadha bila kupokelewa. Februari 14, 2025, kamanda huyo alipouliziwa kuhusu madai ya familia kijana wao akamuua na polisi mkoani humo, alisema mwenye ushahidi aupeleke, akisisitiza maneno ni mengi juu ya kifo hicho. Huyu kijana alipigwa na watu wasiojulikana baada ya kuiba simu. Hatuna uchunguzi mwingine zaidi ya huo. Kama kuna mtu ana ushahidi kwamba ameuawa na polisi aulete, na sisi polisi huwa tunachunguzana wenyewe kwa wenyewe. Alisema hayo Senga. Kwa hiyo kuna nukuu ya Senga hapa. Huyu kijana alipigwa na watu wasiojulikana baada ya kuiba simu. Hatuna uchunguzi mwingine zaidi ya huo. Kama kuna mtu ana uchunguzi zaidi aulete kituo cha polisi. Lakini inasemekana ni wivu wa mapenzi ndio umepelekea mpaka kijana huyu kuuliwa.
Wivu wa kimapenzi.
Kwa hiyo bwana, kaa mbali na vitu vya watu tajiri.
Sawa, ipo hivyo.
Sawa, tumeiva. Askari jeshi la wananchi wa Tanzania na wenzao wa Marekani wakishiriki mazoezi ya pamoja kuonyesha ujuzi wao katika operations za kulinda amani, uokozi, matibabu na mafunzo ya vikosi maalum yaliyofanyika Msata mkoani Pwani juzi. Picha na ubalozi wa Marekani. Tunaona habari picha hapo wanajeshi hao wakiwa wanafanya mazoezi. Nikiweka nukta kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania.
Sawa, moja kwa moja nipo na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa hapa inasema askofu familia wampa angalizo Tundu Lissu, ni katika misa maalum iliyofanyika nyumbani kwao Ikungi mkoani Singida.
Ndio.
Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Okay.
Amepewa angalizo. Naweza kutizama ni angalizo gani moja kwa moja hapa. Tujue ni kipi ambacho aliambiwa. Ni makamu wa kanisa Katoliki jimbo la Singida Padre Francis Lyimo amesema Mungu anakusudi na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Chadema Tundu Lissu na kumtaka aendelee kumtegemea Mungu.
Yeah.
Na Padre Lyimo alitoa kauli hiyo siku ya jana wakati wa misa maalum ya shukrani na ya kumwombea mwanasiasa huyo nguli nchini iliyofanyika kijijini kwa wazazi wake Mahambe wilayani Ikungi mkoani Singida na kuhudhuriwa na wazazi wa kijiji hicho na wanachama wa Chadema waliosafiri kutoka mikoa mbalimbali nchini.
Okay.
Kwa hiyo ipo hivyo moja kwa moja.
Okay.
Habari nyingine inasema Majaliwa asema njia nyeupe kwa wagombea urais 2025 kupitia CCM. Njia nyeupe.
Njia nyeupe.
Tunajua kwamba walishatangaza atakayegombea nafasi ya urais lakini pia makamu wa rais, lakini wanatuambia njia nyeupe.
Yeah. Njia nyeupe. Yeah.
Habari hii kiundani zaidi unaweza ukaipata ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Moja kwa moja habari nyingine nasema namna wajawazito watakavyojifungua wakiwa ndani ya maji Mloganzila. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Yeah, habari hiyo ilionekana tena juzi. Yeah.
Maji bana. Kwenye maji bana kuna vile vifaa maalum au vitanda maalum.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ndo hivyo ambavyo.
Lakini pia walizungumza kwamba inapunguza maumivu, ule uchungu. Kumbuka mwanamke anavyoenda kujifungua, kuna uchungu ambao anaupata na maumivu. Lakini pia wakasema inapunguza kuchanika kwa mwanamke pale unapojifungua. Kwa hiyo maji yanasaidia. Cha kwanza anapunguza uchungu, lakini pia yale maumivu na kuchanika kunakuwa kumepungua.
Kwa hiyo wakianza huduma hapo watu wapeleke kule.
Yeah.
Kwa hiyo na vipi sasa kama hapa mkoani Kilimanjaro?
Yeah. Lakini kama wameamua kufanya hivyo, na imani sio kutakuwa tu so Dar es Salaam, mikoa yote wataweza kufanya hivyo. Maana tunaamini kwamba wanawake wapo kila mahali, hawapo tu sehemu moja.
Ndio.
Lakini pia katika kuimarisha au kusaidia maisha ya mama na mtoto, lazima wataweka katika mikoa mbalimbali.
Kila mikoa, kila mkoa hospitali moja na kwa sio mbaya, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sawa, habari hiyo kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Moja kwa moja habari nyingine nasema bwawa la Nyerere, serikali yaanza mchakato kushusha bei ya umeme.
Okay.
Habari hii kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 4, lakini tutakuja kuijadili vyema hapo baadaye.
Okay.
Kwa hiyo endelea kutufuatilia moja kwa moja, tutaweza kukusogezea taarifa hii vyema kabisa. Lakini taarifa nyingine inasema taka za tishia usalama uchumi fukwe za Dar. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 2.
Okay.
katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna siku tuliweza kujadili vyema hapa pia kuhusiana na swala zima la taka, ikiwemo taka za plastiki kwamba imekuwa pia ni uchafuzi, tukiona na zilipunguzwa kwa kiasi fulani, lakini tunaona bado hali imekuwa ndivyo sivyo.
Yeah.
Lakini ni vyema pia wananchi wakawa wanajitahidi kuhakikisha kwamba wana fanya usafi kwa kuzichukua na kuzichoma.
Yeah. Wanaweza kufanya usafi ya.
So unatupa hapana, inakuwa sio vizuri, kwenda kwa hivyo moja kwa moja. Sawa, tumalizie na taarifa hii ambayo inasema CRDB kupanua huduma zake hadi Dubai inaposherehekea miaka 30. Habari hii kiundani zaidi tupata ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Moja kwa moja nimetia nukta hapa kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Sawa, nikirudi kwenye gazeti la Uhuru, ripoti uchunguzi wafanyabiashara wa kigeni Kariakoo kutolewa Machi. Habari kuu ni ukurasa wa 3 gazeti lako la Uhuru. Lakini habari ukurasa huu wa 3 ni Mbeto acharukia upinzani Pemba. Mbeto acharukia upinzani Pemba. Lakini pia ukurasa wa 5, Dr. Samia afanikisha upatikanaji umeme asilimia 78.4. Habari hizo tutaizungumza hapo baadaye tukizungumzia mada ya siku hii ya leo. Lakini mtazamaji, fungua gazeti lako la Uhuru ni ukurasa wa 5. Umahiri wa Rais Samia watajwa. Umahiri wa Rais Samia watajwa. Waziri Mkuu Majaliwa asema ndiye tiba ya maendeleo na atafikisha nchi kunakotarajiwa. Lakini pia ni kiongozi anayeona, kusikiliza na kutatua changamoto za Watanzania kwa ustadi wa hali ya juu. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 kwamba umahiri wa Rais Samia watajwa. Lakini ukurasa wa 2 huo huo, Dr. Mpango, uadilifu wa mkondo uenziwe. Ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 9 wanasema wanafunzi 100 waliokacha shule wasakwa. Bwana, shule zimefunguliwa, ni mwezi wa pili, lakini kuna baadhi ya shule wanafunzi hawajarudi wote.
Watu wa mikacha.
Mwalimu mkuu unategemea upate wanafunzi 100 au 200, wanafunzi wanakuja 50 au 60. Kwa hiyo hapa imeweza kuelezwa ukurasa wa 9, wanafunzi 100 waliokacha shule wasakwa. Kwa hiyo mtazamaji, gazeti lako la Uhuru uweze kujua wamesakwa kivipi na wamepatikanaje. Lakini Biteko asisitiza Watanzania kuiombea nchi amani. Biteko asisitiza Tanzania kuiombea nchi amani. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ametoa wito kwa Watanzania kuendelea kuiombea nchi na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee. Ukurasa ni wa 3 gazeti lako la Uhuru. Lakini kuelekea uchaguzi mkuu, wasomi waanika mambo matano. Ukurasa ni ule wa 2. Tukienda ndani kwenye habari hiyo, wasomi waanika mambo matano wakati Tanzania ikitarajia kufanya uchaguzi mkuu mwaka huu. Wasomi na wachambuzi wa siasa wameeleza mambo matano ya kuzingatia kuhakikisha nchi inaendelea kuwa salama. Miongoni mwa mambo hayo ni kuheshimiana, kusema ukweli, kuzingatia misingi ya kidemokrasia ukiwemo utoaji wa elimu ya uchaguzi, kuheshimu mamlaka na sheria za nchi, kutanguliza uzalendo. Pia wamesisitiza kulinda na kuzingatia haki za wananchi kwa kuwa ndio mtaji wa maendeleo ya taifa. Kwa hiyo bwana, watu wametoa nondo zao 5: kuheshimiana, kusema ukweli, lakini pia kutoa elimu juu ya uchaguzi, maana baadhi ya watu wengi hawaelewi uchaguzi. Kwa hiyo wamesisitiza wataalam pia elimu izidi kutolewa.
Kutolewa, yeah.
Yeah. Mimi nimetia nukta hapo kwenye gazeti langu la Uhuru.
Sawa, moja kwa moja nimekamata gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani.
Ndio.
Habari kubwa hapa inasema imeisha hiyo.
Kuisha.
Imeisha hiyo. Wanasema mlisema haolewi, mbona kaolewa? Ni nyota wa Yanga Stephane Aziz Ki akiwa na mkewe Hamisa Mobetto baada ya kufunga ndoa. Habari picha hapa pia ukiitazama mtazamaji unaweza kuona vema kabisa moja kwa moja kwamba wamefunga bana ndoa.
Okay. Yeah.
Waliosema waolewi sasa Ipo hivyo.
Kashaolewa. Yeah.
Ni kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki na mwanamtindo Hamisa Mobetto hatimaye wamemaliza utata baada ya mchana wa jana kufunga ndoa jijini Dar es Salaam. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 10 katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani.
Okay.
Lakini Aziz Ki Hamisa wamaliza utata, ishu ya mama, ukweli uko hivi. Moja kwa moja basi tuweza kupata undani kabisa taarifa hiyo, ambapo habari hii unaipata ukurasa wa 2 pamoja na wa 10 nadhani.
Okay.
Kwa hivyo moja kwa moja sawa. Habari nyingine nasema tuwapige ngapi? Alafu hapa ikionyesha mechi ya leo ambayo ni Yanga pamoja na Singida.
Okay.
Mchezo huo utakaopigwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa KMC Complex. Sasa muuliza tuwapige ngapi hapa? Mimi siwezi nikazungumza hayo kwa sababu mpira ni dakika 90.
Ndio.
90 ni nyingi. Wanakwambia hata kama game ya mwisho Yanga ameshinda 6-1.
Okay.
Labda tukiangalia hizo 6-1 kizigeuza kuwa chapati, mambo kidogo yanakuwa ndivyo sivyo. Wanakwambia kama sio nyingi zigeuze ziwe chapati.
Okay.
Ipo hivyo. Lakini kwa leo pia Fountain atakipiga na Tabora majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Tanzanite. Lakini pia Simba atakipiga na Namungo atakipiga na Simba majira ya saa 12:30 jioni siku ya Jumatano Februari 19 kule Ruangwa Lindi.
Okay.
Ipo hivyo moja kwa moja niweze kutizama kurasa za nyuma katika gazeti hili la Mwana Sport katika michezo na burudani. Linasema Salah Slot kasema ni Cristiano Ronaldo mtupu. Ipo hivyo moja kwa moja. Lakini habari nyingine inasema Baka kujiuliza kwa Rayo. Habari hii kiundani zaidi unapata kurasa za nyuma huko katika gazeti hili la Mwana Sport katika michezo na burudani. Lakini La Liga kwa siku ya leo ni Barcelona atakipiga na Vallecano majira ya saa 5 kamili usiku. Kwa hivyo moja kwa moja saa 5 kamili usiku unaweza kukaa ukawatazama Barcelona, hakikisha kwamba una enjoy.
Okay.
Ipo hivyo, nimetia nukta hapo kwenye gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani.
Ndio. Okay, kuhusiana na mada ya siku hii ya leo, ungewajuza watazamaji waweze kufahamu ni nini ambacho kinazungumzwa na nini ambacho kinaweza kuendelea katika nchi yetu Tanzania.
Sawa. Sawa, kwa siku ya leo mada tunazungumzia ni kuhusiana na sakata zima la bwawa la Nyerere, serikali yaanza mchakato kushusha bei ya umeme. Kuna siku nilitizama Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko, kuna siku alizungumza kwenye chombo cha habari akasema kwamba ndio umeme upo wa kutosha, lakini watakuwa kwenye mchakato wa mkakati wa kuhakikisha kwamba wanaweza kuweka bei ya umeme sawa.
Ndio.
Lakini tunaona sasa mambo yameshakuwa mazuri kama hivi, tunaanza kuonaona taarifa kama hizi, inakuwa ni jambo zuri na laheri pia kwa Watanzania.
Ndio. Yeah.
Kwa hivyo moja kwa moja tuweze kumsogezea msikilizaji na mtazamaji wa Gift Online TV moja kwa moja, ambapo ipo hivi: ni serikali yaanza mchakato wa kushusha bei ya umeme.
Ndio.
Ni serikali imesema ujenzi wa mradi wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere JNHPP umekamilika kwa asilimia 98.8 na unazalisha zaidi ya megawatt 1880. Na kutokana na utekelezaji wa mradi huo, imesema inaangalia uwezekano wa kupunguza gharama za umeme baada ya kukamilisha kuchakata na kuona uwiano wa fedha zilizotumika kwenye ujenzi huo. Na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa alisema hayo siku ya jana wakati akijibu maswali ya waandishi wa habari kwenye mkutano wa kueleza utekelezaji wa kazi mbalimbali kwenye eneo la bwawa la Mwalimu Nyerere lililoko mikoa ya Pwani na Morogoro.
Okay.
Nikinukuu alichozungumza, kwa sababu nimesema bwawa la Nyerere limekamilika, kwa hiyo kiu kubwa ya Watanzania wengi wangependa bei ya umeme ishuke. Kesho Watanzania subirini kidogo, tumetumia fedha hapa, wataalamu wetu watachakata, tutaendelea kuangalia uwiano wa kuwa bado tunazalisha kwenye vyanzo vingine, lakini mkumbuke fedha hizi tumezichomoa na kusimamisha mambo mengine, ila lazima twende na tunajibalance, lakini tutafika hatua ambazo tutapunguza gharama za umeme, itakapofika tutawajulisha. Mwisho kunukuu, alisema Msigwa ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na alisema Tanzania ni moja ya nchi zenye gharama za chini za umeme barani Afrika zinazochangia kupatikana kwa wawekezaji kutoka sekta binafsi kwa kuwa wanapenda kuwekeza katika sehemu ambazo watapata faida.
Okay.
Ipo hivyo moja kwa moja. Habari hii ukitaka kiundani zaidi, ukiweza kutaka kuitazama mtazamaji, unaweza kuweza kufungua ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii na ukaipata vema kabisa.
Sawa. Tuangalie kwenye gazeti la Uhuru ukurasa wa 5.
Ndio.
Dr. Samia afanikisha upatikanaji umeme asilimia 78.4. Ndani ya miaka mitano kuwafikishia umeme wateja milioni 13.5. Rais Dr. Samia atajwa kinara sekta ya nishati. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amethibitisha ni kinara katika sekta ya nishati kutokana na upatikanaji wa nishati ya umeme nchini kufikia asilimia 78.4. Amesema pia serikali imepanga kufikia asilimia 100 ndani ya kipindi cha miaka mitano kuelekea mwaka 2030. Kuwafikishia umeme na uhakika wateja milioni 13.5. Msigwa alisema hayo jana alipozungumza na waandishi wa habari katika mradi wa uzalishaji wa umeme wa bwawa la Julius Nyerere unaotekelezwa katika bonde la mto Rufiji mkoani Pwani. Imeanza kuzalisha umeme na kufanya hali ya huduma hiyo nchini kuimarika. Uwezo wa uzalishaji wa umeme kutokana na mitambo inayounganishwa katika gridi ya taifa ni megawatt 3796. Matumizi ya juu yaliyofikiwa ni megawatt 1900 hadi kufikia Februari 14 mwaka huu, alisema Msigwa. Alisema hilo ni ongezeko la megawatt 124 kutoka megawatt 1776 za Novemba mwaka 2024. Matarajio ya uzalishaji wa umeme kufikia mwisho wa mwaka 2025 yatakuwa megawatt 4081, ongezeko litokanalo na kukamilika kwa mashine ya mwisho na megawatt 50 za umeme wa juu katika mradi wa Kishapu, alieleza hayo Msigwa. Kwa tunaona bwana swala la umeme, lakini kwa namna moja au nyingine changamoto ya umeme imepungua.
Imepungua ile changamoto ya umeme kukatakata imepungua.
Ya, sio kama miaka ya nyuma.
Na umeme ukiwa labda hamna kwa sasa hivi, uweze ukasema ni upungufu labda wa umeme.
Ya.
Hapana, ni ile labda kuna matengenezo, maboresho, kuna shida imetokea mahali, ndo unakuta umeme haupo.
Mitambo tu. Ya.
Maana kuna watu ambao wanalalamika, kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi ulikuwa hamna umeme, lakini mbona tunaambiwa umeme uko wa kutosha, lakini ni ile kutokana na marekebisho.
Ya. Marekebisho pia. Ya.
Mtu anaweza akasema saa 2 mpaka saa 11, lakini ipo hivyo bana.
Ya, kwa mbitu mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Endelea kutufuatilia, kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kila ambacho unastahili kukipata kwa wakati sahihi. Mimi ni Esther Mamkwe.
Nilikuwa nami pia Tobias Kisima.
Kwa
Nadhani mambo ya Valentine yameshaisha.
ya ile swala liliisha siku ya Ijumaa, sasa hivi ni mapambano tu yanazidi kuendelea.
Kazi ziendelee. Mapambano yaendelee bana.
Ya.
Sawa, tukushukuru, tukutakie pia siku njema na wakati mwema.